Kwa majina naitwa Aisha ni Godwin, ni afisa biashara Manispaa ya Ubungo, lakini pia ni mratibu wa maonyesho haya ya Sabasaba Exhibition. Tuko hapa kama washiriki ambao tumeshiriki maonyesho haya ya 48 ya Sabasaba. Tunawakaribisha watu mbalimbali ambao wanakuja kutembelea katika maonyesho haya, lakini vile vile wasikose kuja kutembelea katika banda letu la Ubungo. Maonyesho haya ni ya tofauti kwa ukizingatia maonyesho ya miaka iliyopita. Maonyesho haya kwa mwaka huu tumeleta bidhaa mbalimbali na bidhaa hizi ni za utofauti kwa maana ya unique products. Tumeleta bidhaa kama korosho, kuna peanut butter za korosho. Wengi tumezoea kuona peanut butter za karanga, lakini Manispaa ya Ubungo tuna wajasiriamali wabunifu wameweza kutengeneza bidhaa za peanut butter ya korosho. Lakini vile vile tuna mjasiriamali ambaye ameleta bidhaa za mawese. Kama mnavyojua, zao la mawese lina products mbalimbali. Lakini mjasiriamali wetu amejaribu kuwa mbunifu, anatengeneza sabuni za mawese, mafuta ya mawese, lakini pia anatengeneza vipodozi vya mawese. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani kama manispaa tumeweza kuleta bidhaa za ubunifu.
Sawa.
Lakini vile vile, yes,
Sawa, kama manispaa mmeweka wafanyabiashara.
ubora wa bidhaa, lakini pia tulizingatia ubunifu, bidhaa zenye ubunifu wa hali ya juu na unique products, kwa maana ya bidhaa za upekee. Kwa sababu tumeona mara nyingi wajasiriamali wamekuwa wakitengeneza bidhaa ambazo zinafanana, lakini sisi Manispaa ya Ubungo tumejitahidi kuleta wajasiriamali ambao wana bidhaa za kipekee. Lakini pia kuna bidhaa nyingine za uyoga. Tuna mjasiriamali pekee ambaye ameleta bidhaa ya uyoga. Hiyo bidhaa inatengeneza, uyoga unatengeneza wine, lakini uyoga huo unatengeneza keki na vitafunwa mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni ubunifu aina gani, na hiyo wine ni nzuri na imethibitishwa na viwango vya TBS. Lakini pia okay, asante. Kama manispaa katika maonyesho haya tumejitahidi kwamba wajasiriamali ambao wameteuliwa kuja kushiriki wamepata nafasi ya kujionyesha au kuonyesha bidhaa zao na kuleta chachu kwa wengine. Lakini pia kwa wale ambao wamebaki watapata hamasa kwa kupitia wenzao, kwa maana ya kwamba kuboresha bidhaa zao ili na wenyewe waweze kufikia viwango hivi na kushiriki kwa kipindi kingine. Pia kwa namna ya pekee manispaa yetu ni moja ya manispaa ambazo zimefaidika na mkopo wa 10%. Tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa kwa wanawake na kuwezesha manispaa kuweza kutoa hiyo mkopo wa 10%. Kwa hiyo wajasiriamali wetu wengi na asilimia kubwa ya walioshiriki hapa ni mojawapo ya wanufaika wa mikopo hiyo.